Leo ni siku nyingine, nina maneno machache sana ya kuzungumza. Jambo la kwanza, nawashukuru wote walionisaidia, akiwemo binti mmoja kutoka katika taifa la Omani, akiwemo kijana mmoja wa Kichaga ambaye wakati nakwenda ziara yangu nilihisi nitaishiwa mafuta, nikampigia naye hakuwa na hali nzuri, lakini alipambana kuhakikisha anachanga angalau kidogo ili kusapoti safari yangu. Sina cha kuwalipa, Mungu atawalipa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nimefarijika. Ziara yangu ya kuja Kigoma ilikuwa ina mambo mengi sana, lakini kubwa yalikuwa mambo mawili: kujaribu kuwauliza watu waliobobea na safari za utafiti kwenye tafiti yangu ambao mimi na imani nao kuliko watu wazungu na watu wa maprofesa. Hawa nina imani nao zaidi. Nashukuru Mungu amenipa ushirikiano mkubwa sana, na majibu yangu, maswali yangu yamepata majibu mazuri. Kwa hiyo sasa kilichobaki ni kujijenga katika mfumo wa kibiashara, sio kwenye tafiti tena. Hapa nilipo panatosha. Nafarijika, wazee wamenipa baraka zao na wamenipa ushirikiano mkubwa. Kwa hiyo lengo ni kuwashukuru wote walionisaidia, lakini kubwa zaidi namshukuru Mwenyezi Mungu ameniwezesha, nimekaa salama, nimemaliza shughuli zangu salama na najipanga kurejea salama. Hii ni nukta ya kwanza muhimu nimependa kuizungumza kwa siku ya leo. Lakini jambo la pili ambalo nimependa kuzungumza katika siku ya leo ni kutoa wito kwa watu wenye tatizo la sukari. Nimefanikisha kutengeneza dawa ambayo itatibu kwa muda wa wiki moja sukari, na mtu atapima atakuta iko tayari. Na Mungu akiniwezesha nitafanya tafiti, mahesabu ya tafiti ya chanjo ya sukari yamekamilika. Kwa hiyo Mungu akiniwezesha, aidha mwaka mwingine au miezi 6 ijayo au 5 ijayo, nikipata fungu la kutosha nitarudi kufanya tafiti ya chanjo ya sukari. Chanjo ya HIV ninayo, kuna baadhi nimewapa, wana miaka zaidi ya 8 hawajaambukiza na hawajaambukiza watu wengine. Sijaizungumza tu kwa sababu nilikuwa nataka kujiridhisha kwa kiasi cha kutosha kwenye swala la HIV. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimejiridhisha vya kutosha. Kuna wanaopona haraka, kuna wanaochelewa kupona haraka. Kuna wale wanaopata vipimo vyao vinasema leo hivi, kesho vinasema hivi. Bahati nzuri nimepata majibu ya kutosha yanayoweza kuingia kwenye soko la dunia. Hii ndio ilikuwa jambo muhimu lilonifanya nije katika mkoa wa Kigoma. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nawashukuru wazee walionipa ushirikiano. Hasa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa dhati, sikupata tatizo lolote na sikukwama chochote. Na leo tunawashukuru wenzetu waliotangulia mbele ya haki kwa maana ya kuwaombea dua, na tutakutana takriban zaidi ya watu 100. Tutafanya dua ya pamoja na tutakula chakula pamoja kwa lengo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwaombea wenzangu waliotangulia mbele ya haki. Upande wa Wakristo alikuwepo Luteni Kanali Njalali, alikuwa Brigedia Rupogo na wengineo. Nimemtafuta mtu ambaye anaendana na imani yao, nimewambia washukuru watu hawa, wafanye sala ya kuwashukuru na kutoa sadaka, kwa sababu mawazo yao, fikira yao leo imetimia. Kwa hiyo dhamira ya mazungumzo yangu haya ni kutoa shukurani kwa wale walioniombea, kwa wale walionichangia kile walichojaliwa kunichangia. Nawashukuru kwa dhati sana. Kwenye HIV sasa sina hofu. Kuna watu wanatibiwa Muhimbili wanapona, kuna watu wanatibiwa wanakufa. Lakini ufanisi na uhodari wa dawa uko madhubuti. Kwa HIV nimefunga. Nilifungua mlango wa pili, nashukuru nimefanikiwa kwa asilimia kubwa. Na hapa nitoe wito, kama kuna mgonjwa wangu anayetumia dawa yetu, sukari yake inakuwa nomo, haimsumbui, sasa nitawapa dawa ambayo akitumia kwa muda wa wiki sukari itakuwa haipo na anaweza akakaa takriban miaka 3.
bila sukari kurudi. Narudia tena kwenye nukta hii, akitumia chupa mbili sukari itakuwa haipo na atakaa miaka 3 bila sukari kurudi. Na Mungu akiniwezesha, nimeshakamilisha mahesabu ya chanjo ya sukari, nitarudi tena mkoani Kigoma kufanya tafiti hiyo ya chanjo ya sukari. Akishapona mtu sukari, anapewa dawa hiyo forever. Sukari yeye naye sukari mpaka maisha yake yatapokuwa hayapo duniani. Nikisema kitu najua nachosema, nasema nachojua na nina hakika jua hilo. Wale watu wenye HIV, kuna watu wanapona sukari na HIV inarudi inakwenda, tuwasiliane. Nilienda kutengeneza dawa Zanzibar, kumpa jamaa mmoja pale Dodoma na wengineo. Wakati napima, wakati nakuja tuliwapima ikawa negative, wakati wakapima tena, niliwakataza kupima, wakapima wakakuta tena kwa vipimo vyao, sio mimi, wakakuta tena mstari unaanza kurudi. Lakini kuna kitu niliwaambia hawakufanya. Lazima tuheshimu taaluma za watu, lazima tuheshimu taaluma za watu. Lakini nikirudi nitakuwa na jawabu la hilo tena, biashara itakuwa imekwisha. Kuna wataopona, kuna wasio wataopona, ndo kawaida, hawatopona wote, lakini 90% watu wa HIV watapona, 100% au 99% watu wa sukari watapona kabisa, tena kwa muda mfupi mno. Lakini ofa hii naitoa kwa wagonjwa wangu tu ambaye ameanza kula ARV ikamletea infection ya sukari, au amegundulika na sukari akagundulika na HIV. Kama una sukari ya namna hiyo utachangia 145,000. Ukiweza nitafute, ukuweza endelea na shughuli zako. Hii ni nukta ya pili. Nukta ya mwisho, Mungu akipenda, Jumatatu nitawasili Kahama, nitalala Kahama. Watu wa Kahama tuwasiliane, tuzungumze kwa HIV, kwa sukari. Na maana ya kufanya hivi ni kutafuta kuondoa ule mgogoro au yale mawazo tofauti. Je, sikupona, nimetumia si dozi moja, nataka nione unatumiaje dawa, unapimaje? Tupime wote, njoo na kipimo chako. Nikitoka hapa nitasimama Singida, kuna rafiki yangu pale Singida, naye maskini ya Mungu kaniambia alipatapata maradhi kidogo, lakini anaendelea vizuri. Kama Mungu atajalia tutakutana naye Singida, na nitampa gari yangu aifanyie service kwa gharama zake. Baada ya hapo siku ya Jumatano nitaelekea Dar es Salaam. Watu wa njiani kutoka Singida mpaka Dar es Salaam wakinisimamisha, nitasimama, nitapaki gari yangu pembeni, tutazungumza nao. Baada ya hapo nitaelekea katika jiji la Dar es Salaam. Nikishafika jiji la Dar es Salaam tutaendelea na shughuli zetu. Na kama Mungu atajalia, nasikia kuna kipindi cha watu ambao wao wameamua kujiweka wazi na wameniandikia barua ya kuniambia, T.R.Msigwa, sisi tunatoa ushuhuda kwa jinsi ulivyotusaidia. So tumekula hizi dawa takriban miaka 11, hakuna tulichopata. Tumepata maradhi, tumepata haya, tumepata haya, lakini tumetumia dawa zako hata kama si dozi moja, lakini tumefanikiwa kwa asilimia zaidi ya 100. Wameandika barua, wameandikia barua vyombo, wameamua kujitangaza. Nami Mungu akinifikisha salama Dar es Salaam, nitawasikiliza kwenye vyombo vya habari ambavyo vitarusha hayo maelezo ambayo wao watakayoyatoa. Nimalize maneno yangu kwa kusema maneno mawili muhimu. Jambo la kwanza, utu ni bora kuliko pesa. Pesa ni kitu kinapatikana na kinaondoka. Mimi nilikutana na bepari mmoja katika taifa la Abu Dhabi. Alikuwa anamiliki kiwanda cha silaha cha risasi. Tumia waganga zaidi ya 40. Hakufanikiwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nilimtibu kwa gharama ndogo sana. Aliniambia, Msigwa, hela si chochote. Akanipa listi ya kila mganga daktari aliyokutana naye kuanzia Misri, kuanzia Munich, Tanzania, wadaktari zaidi ya 400.
Na kila pesa alitumia zaidi ya milioni 400, na listi alinipa gharama za hoteli na nini, na yeye ni rubani wa ndege ya kivita. Lakini utu ni bora kuliko pesa. Nashukuru sana kukutana na yule bwana, tuliongea mengi sana, lakini kubwa zaidi aliniambia, T.R.Msigwa, endelea kusaidia watu, Mungu atakuinua. Kwa yote nilikamata hilo, Mungu atakuinua. Nami niombe neno la mwisho kwa wateja wangu, kwa marafiki zangu. Audio hii nitaituma kwenye clip hizo, kwenye namba hizo za simu, na nitapeleka YouTube. Kikubwa tuulizane, tushauriane, tuelekezane, tufikie katika malengo. Yule anayeona amepoteza wakati, ameona labda hafanikiwi, ameona labda hivi, sina njia nyingine. Lakini Tanzania kuna njia mbili tu, aidha ARVs au T.R.Msigwa. Hakuna namna. Nimesikia kuna watu Arusha, mama mmoja Arusha, nimesikia wataalamu wengi wanaokwenda huko wanakuja kuniambia jinsi wanavyotibiwa, jinsi wanavyolalamika, lakini tumefanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo sasa ni dua zenu ndio ninazoziomba, siombi kingine chochote. Dua zenu niweze kwenda sasa kwenye mfumo wa kibiashara. Lakini dua ya pili nipate watu wazuri tunaweza kushirikiana. Na mimi mwenyewe siwezi. Nimejitahidi mwenyewe naona nashindwa. Tunahitaji vijana ambao tunaweza tukafanya nao kazi, ambao hawana tamaa, wavumilivu, wanajua wanachofanya. Hao ndio ninawahitaji. Tutaanza kusambaza mwezi wa 12 dawa Morogoro, na tunahitaji kufungua na tunahitaji kukutana na wakubwa, tuzungumze na tuweze kupanua ndani na nje. Niwashukuruni sana kwa kunisikiliza kwa maneno haya machache. Wabillahi taufik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. T.R.Msigwa.